Katika mwaka wa fedha 24/25, Mheshimiwa Mstahiki Meya, tunatarajia tukusanye mapato ya ndani bilioni 3.4 ambayo ni asilimia 12.4 ya bajeti yetu. Lakini mapato ya ndani fungiwa ni bilioni 1.8 ambayo ni asilimia 6.6 ya bajeti yetu, hivyo kufanya bajeti ya mapato ya ndani kuwa bilioni 5.2. Mheshimiwa Mstahiki Meya, kuna ruzuku ya serikali kuu na wafadhili. Fedha za serikali kuu kwa ajili ya matumizi ya kawaida tunatarajia tupokee milioni 684 ambayo ni asilimia 2.5 ya bajeti yetu yote. Mishahara bilioni 15. Fedha za ruzuku ya maendeleo kutoka serikali kuu bilioni 3.6 sawa na asilimia 13.3 ya bajeti yetu yote. Lakini miradi ya maendeleo kwa fedha za wafadhili ni bilioni 2.5 sawa na asilimia 9.1. Hivyo kufanya bajeti yetu yote kwa ujumla kuwa bilioni 27.5.
Jumla ya pesa kutoka serikali kuu na kutoka kwa wafadhili, jumla yake itakuwa bilioni 22 ambayo ni sawasawa na asilimia 81 ya bajeti yetu. Na ukijumlisha sasa na ile fedha ambayo ya mapato fungiwa na fedha ambayo tutakusanya kutoka kwenye mapato ya ndani, tutakuwa na jumla ya bajeti ya bilioni 27 milioni 553. Tunaipitisha. Asante, bajeti yetu imepita. Kwa hiyo tunasubiri kwenye vikao vingine ili kupata ushauri na maoni ya vikao vingine. Niendelee kusisitiza mkurugenzi, tukijaliwa kufika salama tukaanza kuitekeleza hii bajeti, kipaumbele chetu namba moja iwe ni gari la taka. Kama tutatekeleza kwa mwezi Julai au tukichelewa sana mwezi wa 8, tuhakikishe kwamba gari la taka limeshapatikana na kwa kweli linakuja kusaidia na magari mengine ili kuondokana na hii hadha ya uondoshaji wa takataka kwenye maeneo yetu. Tunafahamu iko mipango ya kubinafsisha, lakini kumekuwa na kusuasua kwenye hili. Kwa hiyo sisi kama halmashauri hatuwezi kufanya mambo kwa kubahatisha. Ndio maana tumeamua tununue hili gari ili lije lisaidiane na magari mengine kuhakikisha kwamba uondoshaji wa taka kwenye mji wetu unakuwa ni kipaumbele. Lakini kipaumbele chetu cha pili, mkurugenzi, iwe ni eneo letu lile lile la kufungua barabara. Tunafanya vizuri, tumefanya vizuri miaka miwili iliyopita, na waheshimiwa madiwani mashahidi ambao wameguswa na huu mradi. Lakini kwa kuwa tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, nayo sio vibaya barabara zikiwa nzuri kipindi wapiga kura wanaenda kupiga kura za kuwachagua viongozi wao wa serikali za mitaa. Kwa hiyo nacho ni kipaumbele chetu namba 2. Nisikupe vipaumbele vingi mkurugenzi, najua mnajitahidi kwenye kutekeleza majukumu yenu, lakini niliona ni vizuri tutoe vipaumbele kwenye mambo haya mawili. Tunaamini yanaweza yakasaidia kwa wananchi wetu, lakini yakatusaidia na sisi kama viongozi wa halmashauri, na yakatupunguzia kelele nyingi ambazo zipo kwenye mitaa yetu.